MSD wamepewa majukumu matatu ya kununua, kutunza na kusafirisha, pia na kugomboa mali inapoingia hapa nchini. Unapopokea dawa za misaada, bado ni jukumu la serikali kugomboa msaada huo. Serikali haiwezi kapata msaada kutoka labda tuseme mfuko wa dunia wa kudhibiti malaria, kifua kikuu na ukimwi za ARV worth so much, alafu sema kwamba hatuna fedha za kugomboa. Kwa mfano, chanjo za watoto kwa kupitia muungano wa kimataifa wa chanjo tunaita ni Global Alliance for Vaccine Immunization. Tanzania tunanunuliwa chanjo zenye thamani ya zaidi ya shilingi bilioni 135, lakini tunatakiwa kama nchi kuchangia bilioni 10 tu. Fikiria, unanunuliwa bilioni 135, unachangia shilingi bilioni 10. Tusipochangia bilioni 10, ina maana kwamba tutakuwa na wajibu wa kutoa fedha hizo kila mwaka kununua chanjo za watoto. Lakini pia ni jukumu pia la serikali kugomboa chanjo hizo zinapofika. Kwa hiyo ile utaratibu wa ugomboaji ndio umepeleka deni hilo kuendelea kukua. Serikali imeshalipa tayari shilingi bilioni 42, lakini tumeweka program maalum ambayo itaongoza mapokezi ya dawa za misaada, kwa sababu kuna dawa za misaada nyingine ambazo zinakuja muda wake wa matumizi unakuwa umebaki kidogo, mpaka uzisambaze nchi nzima, na maana kwamba dawa zile muda wake utakuwa umeshakwisha. Kwa hiyo tumeweka control pale kwamba anayetaka kutupatia msaada wa dawa ahakikishe kwamba mpaka dawa inapoingia kwenye bohari zetu za MSD iwe na muda usiopungua miezi 6 kabla muda wa matumizi ya dawa hizo kuishi. Lakini sasa deni lililobaki tutaendelea kuliingiza kwenye budget na tutalipa kwa utaratibu huo. MSD ni taasisi ya serikali, ni kwamba unatoa fedha mfuko wa kushoto unapeleka mfuko wa kulia. Tutalimaliza bila ugomvi na tunaelewana vizuri kabisa.
Sawa, labda nilikuwa nahitaji kufahamu, okay, nilikuwa nataka kufahamu kidogo tu kwamba labda kwa sasa hivi serikali bado inadaiwa kiasi gani?
Kwa fedha iliyohakikiwa, kwa sababu deni ni jambo moja, lakini kabla hujalipa deni lazima lihakikiwe na mkaguzi mkuu wa serikali. Mpaka sasa hivi deni ni zaidi ya bilioni 120, lakini iliyohakikiwa ni bilioni 53 au zaidi kidogo, ambalo hilo sasa tutaliingiza kwenye bajeti yetu hii wakati tunatendea hayo masuala mengine ambayo yamekuwa yanatupa changamoto. Haya.